As you know, siku ya leo katika tasnia ya burudani tumepata msiba hapa Tanzania kwa kuondokewa na director mkubwa na maarufu na tayari Taasisi ya Mifupa na Mishipa ya Fahamu Muhimbili imethibitisha kifo cha miongoni mwa mwongozaji wa video za muziki nchini Tanzania maarufu kama Director Khalfani Khalmandro kilichotokea wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika taasisi hiyo usiku wa kuamkia leo. Na akizungumza na Mwananchi leo Jumapili Mei 5 mwaka 2024, mkuu wa kitengo cha mawasiliano MOI Patrick Mvungi amesema ni kweli amefariki saa 6 usiku wakati akiendelea na matibabu. Director Khalfani alipelekwa katika hospitali ya MOI akitokea hospitali ya taifa ya Muhimbili, na kifo hicho kimekuja wiki kadhaa tangu taarifa zake za kuomba msaada wa matibabu zisambae, huku baadhi ya watu wake wa karibu wakieleza namna fedha nyingi za matibabu yake zinavyohitajika ili kulipia gharama za hospitali. Na vile vile hata hivyo, taarifa za awali zilieleza kuwa Khalmandro alifikishwa hospitalini hapo akiwa na tatizo la damu kuvuja kwenye ubongo lililosababishwa na changamoto ya kupooza upande wake wa kulia wa mwili wake. Mwongozaji huyo pia amefariki ikiwa ni miezi michache tangu kifo cha mwongozaji mwingine maarufu hapa nchini Nisha, kama unamfahamu, naye pia ni director ambaye alifariki mwaka jana Disemba tarehe 12 mwaka 2023. Na lakini pia hapa nimekuwekea orodha ya washikaji ama wasanii ambao wamefanya nao kazi katika tasnia hii ya muziki wa burudani enzi za uhai wake. Khalfani bwana alijipatia umaarufu wa kuongoza video za wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya akiwemo Lina Shilole, Aslay na Vikenzo, Christian Bella, Baby Madachi, Benzi pamoja na wengine wengi.